Kashachoka pale.
Ningependa nimshukuru Mungu kwa sababu nilifanya mazoezi, nimejiandaa na pia Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Amesimamia mpaka siku ya leo niko safi na afya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru mashabiki zangu wa Morogoro mjini, Mgeta Lolo, Mgeta Kibaoni mpaka Nyandira na wanangu wa nyumbani Top Plaza na bi mkubwa wangu Mama Pili yuko Kionda kule Azimio, bi mkubwa wangu anasupport sana. Na kina bi mkubwa Mama Shuni, wanangu wa Msafi Terminal. Nashukuru sana kina Shabani Fande, kama mkubwa Yua, akina Rais safi. Nashukuru sana.
Bwana, pengine nini siri ya ushindi wako? Maana tumeona ulikuwa unampiga kama begi.
Nilikuwa nampiga kama begi kwa sababu nilishamuona mpinzani wangu alikuwa anataka kutumia nguvu kwangu. Mimi nina nguvu lakini nikaona nguvu zangu nitumie kwa akili. Japo kwa yeye ana nguvu lakini akazitumia kwa akili. Kwa hiyo mimi nguvu zangu nazimaintain, nampiga ngumi kali na muacha.
Baada ya ushindi huu nini kinafuata?
Kinachofuata nataka niseme tarehe 26 mwezi wa 12 Ubungo Plaza niling'atwa na mbuzi. Niling'atwa na mtu mmoja tu Joseph Mchapeni. Kwa hiyo hiki kiporo hajiandae, kiporo chake kinakuja.
Joseph Mchapeni, mpe salamu zake.
Joseph Mchapeni hajiandae, kiporo chake kinakuja. Ujiandae mdogo wangu, ulining'ata uliniotea. Na kama unasema ulinipiga kiwalali Joseph Mchapeni, turudiane. Kapteni Semunyu ana longolongo anaweka ngoma. Kama ulinipiga kihalali, turudiane kweli. Ulinibahatisha. Kwa leo na game walikuwa wanajua.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Bwana, pole sana kwa kupoteza pambano la leo.
Da sana nashukuru.
Pengine unaonekana kama mpinzani wako leo amekuzidi baadhi ya vitu na wewe kwako vilikuwa si sana kuvifanyia kazi.
Kweli.
Pengine nini sasa unatarajia baada ya hapa sasa?
Sema gadi ndo ilikuwa inaniponza kutoa ngumi au sio? Sababu mwenzangu alikuwa anatembea moja moja, anatoa moja, anachukua pointi. Anapiga moja moja, anachukua pointi kwa sababu mimi nimeshindwa kwa ile ninavyoenda naenda namfuata. Au sio? Kutumia gadi nilikuwa mvivu sana kufanyaje kutoa jabu ili naye kuchukua pointi kidogo.
Lakini kwamba unaonekana kama mpinzani wako ulimwaminisha sana na ukawa unatumia gadi sana kujilinda kuliko kufight.
Sawa, nilikuwa najiamini sana. Ndio maana nilikuwa naweka gadi kwa sababu kujiamini kwa kukinga pointi.
Tumepoteza mchezo, mashabiki zako unawaambiaje kwa pambano ambao unaofuata?
Nimepoteza huu mchezo, nasema mashabiki wangu wasisizi au sio, waendelee kunipa shangwe kama kawaida au sio? Taendelea tu kujipanga tena na mazoezi, tu akitokea mechi safi tunacheza.
Au sio? Bwana, shukrani sana, kutakia siku mwema.
Haina shida.